EATV tumevuka milima na mabonde hadi kijiji cha Kiperesa, kata Orboloti, ambako marehemu Sophia Mohamed ndiko alipokuwa anaishi. Hapa tunazungumza na baadhi ya majirani kutaka kujua uamuzi huo wa Sophia kujinyonga hapo kijijini umesababishwa na nini.
Swala la michango limekuwa ni gumzo kubwa, watu wametoroka maporini, hawana sehemu za kulipia michango, hali ni ngumu. Kwa hiyo tatizo hilo linashinda wananchi. Watu wanaamua hata maamuzi ya kwenda kujinyonga kwa sababu mchango umembana na hali halisi ni ngumu.
Pia amejifungia ndani siku 4, migambo walikuwa wanamtafuta tafuta, walikuwa wanapita pita kwa ajili ya mchango. Kila mtu amekuwa na lake, lakini sababu kubwa ni njaa, mahindi yamekauka.
Kama ugomvi, kama kudhulumiwa, kama kuteswa teswa, unaweza kusababisha.
Ndugu wa marehemu wamezungumzia namna tukio hilo lilivyotokea, wakisema ndugu yao huyo hakuwa mgonjwa.
Kufika huko ndani, basi akawa ameshapiga wangi huko ndani. Nikamwambia fungua mlango, basi akawa amefungua, ndio tukawa tumekuta hili tukio. Kwa hiyo dada yangu ameshajinyonga.
Na juzi alienda shambani, mazao yake yote yalikauka. Vile vile tena ni mfugaji, na maana ndo majani kama hivi unavyoona, hakuna pa kupeleka.
Mwenyekiti wa kijiji cha Kiperesa, Omar Hussein Mlekwa, amezungumzia michango hiyo, huku kamanda wa jeshi la polisi wa mkoa wa Manyara RPC George Katabazi akithibitisha tukio hilo na kuonya wenye tabia za kujinyonga kuacha mara moja.
Isipokuwa ndio kwa maana nasema kesho tutakuwa na kikao cha kuangalia hawa wananchi wamebanwa ni hali gani, ili kwamba kwa tuwahurumia, lakini maendeleo ni muhimu ya kila nchi, kila mtu na ni kila nchi.
Ni kuwataka watu au kuwaelimisha watu wajitambue na wajithamini. Sisi tunaamini kwamba mtu akishajitambua na akajithamini hawezi kuchukua hayo maamuzi ya kuweza kujinyonga au kujiua. Na vile vile kuwataka wadau wengine tofauti wa jeshi la polisi, kwa sababu masuala haya ya matukio ya kujinyonga ni masuala mtambuka. Kwa hiyo hata taasisi za kidini, kwa maana ya viongozi wa dini, viongozi wa kimila, wana nafasi kubwa ya kuweza kuzuia haya masuala.
Mtazamaji wa EATV, moja sababu iliyodaiwa mwanadada Sophia kujinyonga katika kijiji cha Kiperesa ni pamoja na suala la ukame baada ya kufika shambani kwake na kukuta hali ikiwa si shwari. Nikiripotia EATV kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.